Fanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Cheza. Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu. Anaweza. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Wanadamu nao tunakutukuza, tukisema wastahili. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia Baba. Mwazimishe Bwana, cheza kwa Bwana. Yeah. Tunakusifu, tunakutukuza. Yesu. Ndege wa angani wanakutukuza, samaki nao baharini, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia Baba. Ni wewe viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia Baba. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ongeza sauti. Hallelujah,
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 Hallelujah, Hallelujah,
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna.
Amen. Sasa nafasi ya kusifu ni ya muhimu, na kwa sababu ni ya muhimu, hebu itumie vizuri.
Sauti yako itoke, kwa sababu sauti yako ikitoka inakuwa ni mlango mzuri sana wa kitu kingine kizuri cha Mungu kuingia. Mara nyingi unakuta watu wanapokuja nyumbani mwa Mungu wanajikuta sauti hazitoki. Kwa hiyo tunapoimba nyimbo, tunaimba nyimbo ili hata sauti kufunguka itoke. Kitoka, kuna unaposema yale maneno unayoyasema, utajikuta kwamba kuna kitu kingine kinaingia cha Mungu kwa sababu ya sauti unayotoka. Usione kabisa kwamba ni haki mbele za Mungu kwamba sauti yako usiitumie. Itumie hiyo sauti na utaruhusu nguvu ya Mungu kuweza kufanya kazi vizuri kwako, kwa sababu kwa hapo ulipo unahitaji uone msaada wa Mungu ukija kwako. Hakuna namna ya Mungu kufikia kama si kwamba pale umeweza kufanya kile anachotaka Mungu ufanye ili umruhusu yeye aweze kufanya. Bwana asifiwe sana. Yaani kwamba ukubali kutoka kwenye mazoea aina fulani na ukubali kwamba unachofanya ni cha Mungu. Tuko pamoja? Ukubali ya kwamba kile unachofanya ni cha nani? Cha Mungu. Usifanye tu kwa sababu watu wanaimba, ni kawaida kusifu, fanya unachofanya kwa sababu unamfanyia Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Kuna watu wengine hata hawaitikii kwa sababu bado wako maeneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia imetuahidi kwamba tukija wawili watatu, Yesu yuko. Tuko si kwa sababu ya mazoea, ni kwa sababu Bwana yuko hapo. Tuko pamoja? Sasa lazima ujenge imani yako, yani lazima ujenge mawazo yako kwa Bwana. Bwana yuko hapa. Yani zaidi ya kuweko ndani yako, yuko katikati yetu. Katikati yetu, yani kwa maana anatumika katikati yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi unaweza kaketi, alafu nitumie muda huu kwa ajili ya machache.